Abiria wa ndege ambaye amefanikiwa kuendesha ndege na kisha kufanikiwa kutua chini huku rubani wa ndege hiyo akiwa amezimia, ameendelea kupata umaarufu mkubwa katika eneo la Florida katika taifa la Marekani. Habari zinasema kwamba kinachomfanya abiria huyo asiyefahamika jina lake kuwa maarufu zaidi ni namna ambavyo watu wanahoji na pia kuona ni kitu cha ajabu. Inakuwa vipi abiria ambaye hakuwahi kuendesha ndege amefanikiwa kuiendesha ndege wakati rubani akiwa hana ufahamu wowote, kwa maana ya kuwa alikuwa amepoteza fahamu, na kufanikiwa huyo bwana kuishusha chini kwa msaada wa waongoza ndege. Mitandao ya habari huko Florida inamtafuta abiria huyo ambaye imekuwa ni ngumu kumpata kwa haraka kutokana na kutofahamika. Sauti ya mtu huyo ambaye hakutambulika ilisikika katika rekodi za ndege za umma akiwaambia mnara wa uwanja wa ndege kuwa hajui jinsi ya kusimamisha ndege. Mwongoza ndege anayefundisha marubani wapya alisaidia kumwongoza mwanaume huyo hadi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Palm Beach majira ya mchana siku ya Jumanne. Mara baada ya kutua, abiria huyo pamoja na mwongoza ndege walikumbatiana, lakini inasemekana kwamba hawakuulizana majina. Abiria huyo alimwambia mwongoza ndege kuwa niko katika hali mbaya hapa, rubani wangu hayuko sawa. Mwanaume huyo alisikika akisema kwenye redio kutoka karibu futi 9,000 ambao ni sawasawa na mita 2750 akiwa angani. Amezimia, aliongeza bwana huyo. Alipoulizwa alipo, alijibu kuwa sijui. Alisema tu kwamba anachokiona kwa mbali mbele yake ni ufukwe wa Florida. Sijui jinsi ya kutua ndege, sijui lolote, aliongeza huyo bwana abiria. Bwana Robert Morgan, mwongoza ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Palm Beach, alikuwa amepumzika wakati mfanyakazi wake alipokuja kumfahamisha kuhusu swala hilo. Morgan, mkufunzi wa muda mrefu wa safari za ndege kwa zaidi ya miaka 20 katika udhibiti wa safari za anga, hakuwahi kuendesha aina ya ndege maalum ya injini moja ya Cessna 208, lakini aliweza kutumia ramani ya chumba cha rubani cha ndege kutoa maelekezo kwa mtu huyo aliyekuwa na wasiwasi angani. Nilijua kuwa ndege ilikuwa ikiruka kama ndege nyingine yoyote. Nilijua tu nilipaswa kumtuliza, kumwelekeza katika njia ya kurukia na kumwambia jinsi ya kupunguza nguvu ili aweze kutua, Bwana Morgan amewaambia waandishi wa habari. Abiria huyo na Bwana Morgan baadaye walikutana. Abiria huyo na Morgan baadaye walikutana katika njia ya kurukia na kutua, ambapo alikumbatiana na kupiga picha, lakini kwa mshangao Bwana Morgan hakuwahi kusikia jina la mtu huyo, na hiyo ni kwa mujibu wa ripota wa shirika la habari la WPBF siku ya Jumatano. Ilikuwa ni wakati wa hisia sana. Amesema kwamba alitaka tu arudi nyumbani kwa mke wake ambaye ni mjamzito. Hilo niliona ni swala jema zaidi. Machoni mwangu alikuwa shujaa. Kwa upande wangu mimi nilikuwa nikifanya kazi yangu tu, amesikika Bwana Morgan akimzungumzia huyo bwana abiria, lakini pia akizungumzia kwa upande wake kwamba yeye alichokuwa anakifanya ni kumsaidia tu huyo bwana, kwa hiyo asihesabike sana kama ni shujaa. Baada ya ndege kutua, rubani alikuwa bado amepoteza fahamu, alikimbizwa hospitalini na wahudumu wa zimamoto walikuwepo katika uwanja wa ndege wa kaunti ya Palm Beach mpaka sasa. Na mpaka sasa jina la rubani halijatangazwa wala abiria huyo ambaye anaonekana kuwa ni shujaa hajafahamika mara baada ya kuaga kwa haraka na kukimbilia kwa mkewe mjamzito. Hata katika rekodi za mifumo jina lake halijaonekana. Pengine kuzinduka kwa rubani kutasaidia kupata taarifa za abiria huyo. Mimi ni Harith Jaha.